Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Josia Amos London Mwakifwamba, mchungaji wa kanisa la Uamsho Pentecost hapa Tegeta Kialoni, Dar es Salaam. Na nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuomba support ya Injili ya mkutano wa Injili Katavi ambao utaanza tarehe 24 mwezi wa 6 mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, ambao safari yake tutaondoka hapa Jumapili ya tarehe 23 jioni kuelekea Katavi, huko ambako tutakuwa na mkutano Katavi, na tutakuwa na mkutano wa siku 6 maeneo mawili tofauti pale Katavi. Kuna eneo la kwanza tutakuwa na mkutano wa siku 3 ambao utaanza Jumanne, Jumatano na Alhamisi, ambako tutafungua kanisa jipya. And then kanisa ambalo lipo sasa tutaanza Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lakini pale kuna kosti za vyombo ambavyo tumeulizia ilikuwa ni 150,000, ila tumemuomba ametupunguzia kufanyia 100,000 kwa siku moja. Kwa siku 6 tunahitaji kama 600,000 ambazo tunahitaji kwa ajili ya vyombo vya kuhubiria Injili. Kwa hiyo tuko tunaomba mchango wako ikiwa unaweza kutusaidia kwa namna moja ama nyingine ili kuweza kupata fedha ya kukodi vyombo alafu viweze kutusaidia kwa ajili ya Injili ya hizo siku 6 Katavi. Lakini pia kuna swala la nauli ambazo watoto wa Mungu wamejitoa. Tutakuwa na timu ya watu kama 10 kuelekea Katavi, kwa sababu kule Katavi tutakuwa na ushuhudiaji wa nyumba kwa nyumba asubuhi kuanzia saa 4 mpaka saa 7, alafu kuanzia saa 9 mpaka saa 12 tutakuwa na mkutano, alafu usiku tutakuwa na semina pia. Kwa hiyo tumeenda watu wengi kwa ajili ya kusaidia kazi hiyo. Tutakuwa na mikutano, kutakuwa pia na ushuhudiaji, kutakuwa pia na semina. Kwa hiyo lakini pia jambo lingine tutakuwa na ujenzi wa kanisa jipya ambako tutaenda kulifungua hicho kijiji Alhamisi, Jumatatu mpaka Jumatano, watu ambao wataokoka, na kuna baadhi wengine tayari wapo, mchungaji yuko pale, tutaenda kulifungua kanisa jipya. Tutakuwa na uwezo fedha kwa ajili ya kuweka banda hata la muda, nguzo labda na bati chache, ili kanisa pale liweze kuanza na mchungaji tayari yupo. Eneo la pili tayari kuna kanisa ambako tutaanza Ijumaa mpaka Jumapili. Kwa tunahitaji pia fedha, umesema kuhusu nauli, watu ambao wanaenda Katavi kwa mtu mmoja kutoka hapa mpaka Katavi ni shilingi 79. 79. Kwenda na kurudi ni kama 158,000, lakini tumeweka 160,000. Mtu kwenda na kurudi, mtu mmoja ni 160,000. Kwa watu 10 utapiga mahesabu hapo na kuta kama 1,600,000. Kwa hiyo tunahitaji mchango wako mtu wa Mungu ili kwenda kuhubiri Injili, kwa sababu Warumi sura ya 10 mstari wa 14 na 15 anazungumza hapo, anasema basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Kama ilivyoandikwa, ni mizuri kama nini miguu yao wahubiriwa habari ya mema. Kwa hiyo unaweza kuona Biblia inasema watasikieje wasipohubiri, lakini pia wataokokeje na wataendeje wasipopelekwa? Kumbe kuna watu ambao wanahitaji kusikia Injili uweze kuamini, hivyo kuna watu ambao wanatakiwa waende wakawasikilizishe hiyo Injili. Kwa hiyo sisi tumeamua kujitoa na tuko tayari kwenda kuhubiri Injili. Lakini pia na wewe mtu unayenisikiliza, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo duniani, unaweza ukachangia safari hii ya kwenda kuhubiri Injili kwa ndugu zetu hawa, Injili ya utakatifu, Injili ya kweli, ili Bwana akaitwalia mavuno, na wewe jina lako liwe miongoni mwa watu ambao Mungu akitoa thawabu siku ya mwisho, na wewe utapata thawabu hiyo. Maana watu watakapokuwa wameokolewa, oh, umetusaidia kwenda, tumeenda kwa niaba yako. Watu ambao wanaenda kwa maombi, wanatoka kwenye maombi, wanaombea mkutano, lakini pia wanatoa sadaka zao, au usafiri kama unao, unatoa usafiri wako wa kutupeleka tuweze kwenda kule Katavi. Lakini pia kwa namna moja ama nyingine, mtu mmoja unaweza kumsafirisha, au una hela tu ya kwenda na mwingine akawa na hela ya kurudi.
Au mmoja anaenda kumpeleka na kumrudisha mtu mmoja. Katika yote naamini Mungu atakubariki sana. Basi mchango wako unaweza ukatuma kwa namba hizi na namba ya M-Pesa ni jumlisha 255 753 58 38 95. Tarudia, jumlisha 255 753 58 38 95. Lakini pia nina akaunti ya CRDB. Akaunti ya CRDB ni 01 52 90 53 23 700. CRDB 01 52 90 53 23 700. Jina kutoka Josia Amos Mwakifwamba. Lakini pia tuna ya akaunti ya kanisa NMB 23 11 00 41 12 2. NMB 23 11 00 41 12 2. Unleashed People Mission Center. Kanisa Unleashed People Mission Center, yani Uamsho Pentecoste. Basi kwa msaada huu ambao utakuwa umeutoa kwetu, Mungu wa mbinguni atakubariki sana. Pia tunahitaji maombi yako ili Mungu atusaidie tuende salama tukahubiri Injili kwa watu wote, na wewe unaweza ukachangia kwa namna moja ama nyingine, na Mungu wa mbinguni atakubariki. Wacha basi nikuombee mtoto wa Mungu ili mbingu ziwe na wewe. Mungu wa neema, Mungu wa baraka, katika jina la Yesu namwombea mtoto huyu ambaye Bwana kwa mapendo yake ameamua kuchangia safari ya Injili Katavi. Bwana, ikumbuke familia yake, yakumbuke maisha yake. Wacha sadaka yake ikanene kwa ajili ya ndoa yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya familia yake, katika jina la Yesu. Na iunganishe sadaka hii na ile sadaka takatifu ya damu ya Yesu, ikanene mema juu ya maisha yake, ikanene mema juu ya yote anayoyaomba. Asante Bwana Mungu, umesema mahali moyo wake utakapokuwa, na sadaka hii Bwana ikakumbukwe katika ufalme wako. Asante maana Mungu umesikia. Asante kwa watazamaji, asante kwa watoto wa Mungu wote ambao wamejitoa kuifanya kazi hii, katika jina kuu la Yesu Kristo Bwana wetu nimeomba, amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Asante, amen.